Na hii pisi ya Haji Manara, yani hapa nazungumzia mke mdogo, kiukweli imezua maneno mengi sana baada ya kuolewa kutokana na aina ya mavazi ambayo amekuwa anavaa, lakini pia kutokana na tabia zake. Unajua, kwa mfano hii page hapa ya udaku ya mdaku wa taifa OG anasema mke mdogo ameupasha mji. Umeona? Hivi ni vitu ambavyo kwa Haji Manara na heshima ambayo amejitengenezea, watu wanaona kwamba ni vitu ambavyo havistahili kumtokea yeye kwenye maisha yake, kwa sababu ametengeneza jina lake kwa ukubwa sana. Na sasa hivi tunaona kwenye ukurasa wake amefuta posti zote na ameanza kujitanda mashungi baada ya hiyo picha hapo ambayo inamuonesha akiwa amevaa vibaya. Sasa hivi tunamuona ameanza kuvaa mashungi, kujitanda vizuri, pengine kuna namna imefanyika, ameelezwa juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Unajua Haji Manara sio mtoto mdogo, mvi zimeanza kumuota, mnaona? Sasa anapooa mtoto mdogo na ule mtoto mdogo akaanza kumpeleka peleka, kwa sababu huyu dada kama hajazaliwa miaka ya 94 kwenda mbele huku sijui, lakini anaonekana bado mdogo na anahitaji muda wa kuendelea kujiachia kwanza kabla hajaanza kuvaa vitenge na nguo za kuzeeshana. Sasa vitu ambavyo vinamshinda Haji Manara ni kumdhibiti huyu mke wake mdogo kuweza kumuendesha. Maanake alianza kumuendesha mpaka mke mkubwa. Sasa sijui ni uzuri ndio ambao unawachanganya ama ni kitu gani, I don't know. Lakini alikwenda kwenye mahusiano haya, akaingia kwenye ndoa, akaanza kuvaa vibaya, tukaanza kuona na mke mkubwa naye ameanza kuvaa vibaya, mwili anauacha nje, ili hali awali alikuwa anajifunika, mke mkubwa anajitanda vizuri, watu wanamuona ni Muislamu safi, lakini suddenly baada tu ya huyu mke mdogo kuingia kwenye ndoa ikawa tofauti. So nafikiri kilichochangia pia mke mdogo kuweza kufuta picha zote za Instagram ni hiyo picha ambayo imeonyesha kiuno chake kikiwa nje, maana ilitrendi mpaka ikatrendi tena. Ukiangalia pages nyingi za udaku imeiposti hiyo picha, hata katika hii page nyingine ya udaku imeposti na imeandika caption hiyo hiyo kwamba huyu ameandika mke mdogo anawaonesha kiuno chake na kalio lake vinavyomfanya Bugatti achanganyikiwe. Nadhani na hili joto la Jubal linamwakia ama linamuasha, kaamua avue tu nguo, maana yeye sio mtoto wa shule. So hizi mambo zinaleta negative impact kwao kwenye mahusiano yao, kwa sababu mahusiano yao ni ya ndoa, kwa hiyo yanahusisha mpaka ndugu wengine. So hii aibu ya Rushaynah inawakumba mpaka familia ya Manara kwamba jamani, hebu oneni hiki kitu ambacho Haji Manara ameoa. So inakuwa inaleta mushkeli kidogo. Kwa hiyo hii picha ndio itakuwa imesababisha Rushaynah kuweza kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram.
Ukinikuta nimelala unakuja juu tena kwa jinsi liko
So kama mnavyoweza kuona, mambo ndo kama hayo TikTok. Tukisema Instagram kule kuna wambea wengi, lakini TikTok kuna watu ambao wanataka tu kuenjoy. So kama kuna watu tu ambao wanataka kuenjoy, huku watu hawafuatilii sana, so huku wanaendelea tu kujiachia kama kawaida, lakini akijua pia wambea tumemfikia mpaka huku, hopefully atakuja kufuta futa hivi vitu ambavyo anaviposti huku TikTok. Tukumbuke kwamba Haji Manara ni Muislamu swafi kabisa, babake ni Alhaj, lakini huyu Rushaynah pia ni Muislamu swafi naye sijui ni nini.
sioni, I'm lonely. Oh yeah, hai mwenzako sisiki, sioni.
Okay, lakini tukisema pia ukweli jamani, tuendeni mbele turudi nyuma. Rushaynah ni mwanamke mzuri sana. Yaani ni kasichana fulani hivi karembo kweli kweli. Wewe mwenyewe mwangalie. Mwangalie tu.
You've been dishonest, I've been through enough.
Okay, pamoja na hayo, tunaona bi mkubwa ama mke mkubwa wa Haji Manara ameamua kuweka panga chini. Yaani yeye hataki tena kufanya haya mambo ambayo Rushaynah anayafanya. Unajua labda alidhani akifanya hivi ndio anamuimpress mume kwamba mbona bi mdogo anafanya, mume atanikimbia moja kwa moja. So na yeye akaanza kuvaa nguo za ajabu, Akaanza kupost picha za ajabu kwenye Instagram kwa sababu tu na yeye pia alikuwa anataka kuimpress mume. Lakini sasa tunaona mwisho wa picha vimekuja vimewatokea puani. Naamini kabisa Haji Manara hakupenda kufanya hivi, lakini watu wa karibu ambao wanaheshimiana naye wamempa somo. Hii naamini kabisa kwamba inawezekana iko hivyo. Wamempatia somo kwamba ajue ni nini anakiendea kutokana na haya maisha sasa hivi. Dunia hii imekaa na utandawazi mkubwa sana. Yaani ukijichanganya kidogo tu unajikuta umesha trend.
Oh, girl, I want to be dancing with you for.
Sasa Rushaynah yeye alijipostia zake tu status ile picha kuacha kiuno nje, lakini bahati mbaya sasa amejikuta katika pages zote za udaku akiwa ana trend. So wakwe zake, ndugu zake, mashemeji na watu wote wanaoheshimiana wanaangalia kiuno chake na makalio kule katika hizo Insta stories pamoja na picha katika pages za udaku, kwa sababu sasa hivi ndugu zetu wote wako kwenye pages za udaku, wana explore kama sisi. So Rushaynah hakutegemea hilo. Yeye alidhani labda akiposti tu katika Insta story yake wataona mafans wake tu, lakini bahati mbaya sasa katika hao mafans wake kuna wambea humo. So wambea wamechukua hizo picha wamezisambaza.
Yes, dear.
If I say I love you, you will say it back.
Okay.
I love you, baby.
It's back.
Lakini pia Rushaynah kama nilivyowaambia mwanzo yuko katika ule umri wa kuenjoy life. Ndio maana unamuona ni mtu fulani wa TikTok sana. Unajua TikTok ni ya rika fulani hivi. Ukishazidi hapo ukiingia TikTok, wewe utakuwa mzungu sana yani. Na kama ukiwa ndugu yetu sisi afu mzee ukaingia na TikTok ukaanza kufanya hizi video, basi utatrendi kwa sababu watu watakuona, hii mbona hii si kawaida hii. Lakini kwa umri ambao yuko nao Rushaynah, maybe, I don't know, but I think maybe she's not ready for marriage. Bado kuna umri ambao jamani mtu unatakiwa ule kwanza ujana, malizana na ujana. Ukifanya tofauti utajikuta unaingia uzee ukiwa bado hujamaliza yale mambo yako ya ujana, afu utakuja kuyafanya katika uzee wako ama katika hiyo maturity yako ambayo umeamua kuingia. Ndio hivyo umeamua kuingia kwenye ndoa, unajikuta unapambana.
It's okay. It will be okay. Eventually.
Okay, so Haji Manara hopefully amejifunza na amejifunza sana kutoka kwa watu ambao wamempatia ushauri na ameusikiliza, kwa sababu siku zote alikuwa anamtetea sana huyu dada. Alikuwa anasema kwamba hebu achaneni na maisha yake kukunyie, mwacheni aishi anavyotaka, mnampangia maisha, mnamlisha. Umeona eh? So mambo ni mengi nyie.
Ni vipi naweza kunogesha?
Lakini kwa sasa hivi tunaona mambo yashakuwa shwari, bi mkubwa naye pia amebadilika, ameachana tena na masuala ya kuvaa hovyo hovyo na ameamua kuvaa zake kwa kujistiri na maisha yanaendelea. So girls, boys ambao bado mko katika ule umri wa kutaka mambo ya ujana, hebu fanyeni mambo ya ujana kabla mjaamua kujicommit kuingia katika maisha ya watu wengine, kwa sababu ukiingia kwenye maisha ya watu wengine kwa miguu yote miwili, hapa namaanisha ukifunga ndoa ama ukikuwa kwenye commitment ya kuwa na mahusiano permanent, ujue utakuwa under somebody, ambapo chochote ambacho mwenza wako atakuwa hakitaki basi itabidi ukiache. Na pengine wewe nawe usipokitaka kitu na utamwambia naye hatokifanya. Kwa hiyo hautakuwa ile free 100%. Kama unataka kuendelea kuwa free, hebu kuaga single kwanza. Ili ufurahie hayo maisha yako. Then ukimaliza sasa ingia kwenye mahusiano. By the way, endelea kuhakikisha unabaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada. Tukutane tu next time. Bye bye.
Dibango banga bango banga, dibango dibanga, baga for body.